Asifiwe sana na kusalimu rafiki yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naitwa Mwinjilisti Pascal Cassian, ni mtumishi wa Mungu, ni mwimbaji katika nchi ya Tanzania. Mahali popote pale unaponisikia leo, sina habari nyingine yoyote ile, bali naenda kukutambulishia habari njema ya kwamba kunako tamasha la kipekee sana ambalo halijawahi kufanyika kabisa katika nchi ya Tanzania, tamasha kubwa ambalo la kipekee, na nimeliona kweli itakuwa tamasha la kipekee, na si mwingine ambaye ataenda kusababisha la tamasha ni mtumishi wa Mungu anajulikana kwa jina la Lucy Mbuya, ambaye Mungu amempaka mafuta katika kizazi hiki na kumtumia. Natamani sana kwenda kukuonyesha mapito aliyopitia, maana anaenda kututambulisha albamu inayojulikana kwa jina la Zero to Hero. Maana kwamba alianza chini na mwisho wa siku akapanda juu. Mungu amemtengenezea historia. Rafiki yangu, ngoja nikwambie, Mungu anapotaka kutumia lazima kutengenezea ushuhuda. Huyu mtumishi wa Mungu amepitishwa katika mapito mbalimbali, na ndio maana anasema Mungu amenitoa chini. Ushuhuda huu utakujenga kwa karibu sana katika tamasha hilo. Nataka nikwambie kwamba tutabarikiwa kwa sababu kutakuwepo na waimbaji mbalimbali, kutakuwepo na watumishi mbalimbali, kutakuwepo na wainjilisti mbalimbali, manabii mbalimbali, waimbaji tofauti tofauti. Tutajumuika kuweza kumtia moyo mwimbaji huyu wa kipekee. Sikiza nikwambie, si tarehe nyingine, imekaribia sana, ni mwezi wa 10, tarehe 10. Kwa nini upange kukosa? Kwa sababu sisi sote tutakuwepo pale, viongozi watakuwepo pale, wanasiasa watakuwepo pale. Kwa nini wewe ukose rafiki yangu? Kwa hiyo nakualika karibu sana na kanisa ambalo ataenda kuzindulia limekaribiana sana na chuo cha St. Mary's. Najua chuo hiki ni maarufu sana pale Tabata. Kwa hiyo karibu sana, ukishafika pale St. Mary's, hata ukiuliza mtoto mdogo kanisa liko wapi, watakuonyesha. Sina maelekezo zaidi, labda Lucy Mbuya mwenyewe atatoa matangazo pale pale. Kwa hiyo karibu sana, Mungu akubariki na kutakia neema na kutakia baraka. Mwezi wa 10 tarehe 10. Karibu kabisa, asante sana.